Najua hivyo wapo watu, lakini je, wako sahihi? Najua kweli wapo watu wanasema hivyo, akiwemo Uthaymeen mmoja, lakini yeye kaja kukubali kwenye hii nini hii Sharh al-Usul min ilm al-usul. Wapo maulama sema Qur'ani haina majazi, lakini je, ni sahihi? Ukisema haina majazi, kwa mfano Allah kwa mfano akisema was'al al-qarya, was'ali, maana yake itakuwa vipi? Eti sheikh, kiulize kijiji eh? Hasa ukisema kiulize kijiji, haya maneno haya yatakuwa ni maneno, yataonekana ni maneno ya Allah au ni maneno ya kwa pamoja eh? Yatakuwa si maneno ya nani? Kiulize kijiji. Kwa hiyo misimamo katika dini jamani, kuna misimamo tofauti tofauti watu wanasimamia. Tatizo si kwa tu kusema, kusema yasemwa mengi. Kuna maneno mpaka hii Qur'ani si Qur'ani sahihi hii. Pia wapo wasemao Qur'ani sahihi anayo nani? Imam Mahdi. Je, kwa kuwa watu wasema tena wasomi ndivyo? Ndio maana tukaambiwa ili tuwe salama katika dini, basi tusomeni tena usomaji wa kujitegemea, si kuwa tegemezi kila siku. Ukiwa tegemezi ndio utafuata fulani kasema kwa kuwa huyu ni wa kwangu, kasema hakuna majazi, na mimi nakataa hakuna nini, na mimi nakataa hakuna majazi. Lakini sasa ukikataa sasa, tupo utakuja kushindwa, kwa sababu ni kitu ambacho vipi kipo. Haya, wewe unasema hakuna majazi, au sio? Maana ni hakika, si ndio? Allah anasema kwenye ile aya subhanahu wa ta'ala, anasema wa in kuntum mardha au ala safari au jaa ahadun minkum min al-ghaib, imekuja ile au lamastumu nisa, au mkifanyaje, ukiwagusa wanawake eh? Anayesema hakuna majazi hafasiri kugusa yeye. Huyo aliyokuambia majazi hakuna, basi haifasiri pale kwamba kugusa, akwambia hapa imekusudiwa kugusa, imekusudiwa jimaa. Sasa mbona uenda kwenye majazi wewe? Jamaa tufahamiana vizuri. Kwa mfano ukienda kwenye Uthaymeen rahimahullah, tupo eh? Na wale waliokataa hivyo, tupo eh? Ukija kwenye hii aya na ziko nyingi, na ukamwambia kwamba unaweza ukafuata mkumbo, basi utashindwa kutoka. Wao wanafasiri kwamba hapa haikusudiwi nini? Kugusa, inakusudiwa nini? Jimaa. Ukisema kusudiwa jimaa, maana yake umekwenda kwenye nini? Majazi, hukwenda kwenye hakika. Hakika nkugusa. Maana mtu akimgusa mwanamke vipi? Tupo shekhe? Na yako mengi hayo kama hayo. Tupo eh? La yamassuhu illa almutahharun. Haya wanaokataa majazi mutahharuna nani wanafasiri? Kwambia malaika. Au sio? Wakati neno tohara maana yake si kutoharika na hadathi tu. Lakini wanakuambia mtu akiwa na hadathi ndogo tu anashika. Si majazi hakuna. Kwa hiyo jamani, kwenye dini hii Mtume salama kashasema, na haya kwa yote aliyekuwa kasoma vizuri, hakusoma kwa jicho moja, hapati shida wala hatomdharau mtu. Huyu atakayesema kuna majazi wala hatodharauliwa, ni shekhe tupo huo ni wake, kaona vile basi, lakini hutosumbuka wewe. Lakini ukiwa sasa wewe huna usomaji mzuri, siku zote utakuwa ni mtu wa kuhamahama. Leo utahamia hapa, kesho itakuwa nyumba yako ina maringi wewe, kesho wahamia pengine, kesho utahamia msimamo mwingine, Sasa unakuta unaweza ukapinga jambo, lakini jambo lile kumbe wewe mwenyewe walikubali, lakini hujajitazama vizuri tu, unakataa hapa, lakini pengine unafanyaje? Unakubali. Wallahu a'lam. Kwa hiyo shekhe, niseme kwamba wapo maulama waliosema hakuna majazi kwenye Qur'ani haijatumika, wapo waliosema hivyo, na wapo waliosema majazi kwenye Qur'ani yapo na mifano wakaitoa mengine, mfano ni hiyo, na iko mengi tu. Wallahu a'lam.
Kidogo kidogo katika kisa cha nyuma tulichokipita katika Suratul Kahfi cha Musa, katika Suratul Kahfi
Na sija kufahamu.
kisa cha nyuma tulichokipita cha Musa na hichi hapa kipi kilichotokezea mwanzo hapo.
Na hichi cha mwanzo hapa ndo apewa utume,
Kwa maana kilikuja kutokea, alikuja kufanya yani kazi ishamaliza ya kwenda, yani hapo kashamaliza kutuma ndo linatokea jambo lile pale.
hapa ndo anapewa utume, sawa.
Sasa hapo kaenda kaifanya kazi kwanza, alafu ndo katokezea jambo lile.
Kaifanya kazi ipi shehe?
Si hapa kaambiwa aende kwa Firauni.
Nilikuwa sija kufahamu au pengine hujanifahamu. Kaambiwa nenda kwa Firauna, na kule kaambiwa nenda kwa Firauna. Tupo eh? Yote ni amri ya kwenda kwa Firauna. Kwa maana hichi ni kitu ambacho kimezungumzwa, lakini kimekuja kwenye sura tofauti tofauti. Nasi hapa tu utakuta na kwingine pia utakuta anaambiwa nenda kwa Firauna kwenye sura nyingine.
Yani hapo nilivyokusudia mie katika Suratul Kahfi ile, si kama alikuwa na elimu akatumwa mtu kwenda, yani akatumwa mtu
Ile ni katikati sasa. Hapa anapewa utume ndo mwanzo.
hajamaliza,
Kule anaulizwa vipi, we una elimu, kuna mtu wa kupita? Hakuna. Anaambiwa nenda. Ile ni baadaye, sio hapa.
lakini bado tu hajatekeleza kazi
Hajatekeleza kazi ipi sheikh?
ya kwenda kwa Firauna
Kwa Firauna kesha kwenda, ndio mwanzo anaambiwa hapa. Anatoka Madian, hajafika Misri, anafika kwenye milima ya Turi Saina, anasemeshwa na Allah pale. Safari alikuwa aelekea wapi? Misri. Hajafika Misri, yuko Turi Saina, anasemeshwa pale, anaambiwa nenda kwa Firauna. Kwa hiyo hii ni mwanzo. Ile habari ya kwamba sasa kwenda kwa Hidhri na safari ya Al-Hidhri ile ilikuja baadaye. Sasa hii na kwenye Suratul Nazi'at ndio hii na Suratul Nazi'at ni hii. Nazi'at kule vile aliambiwa idhhab ila firauna innahu tagha, si ndio? Aliambiwa nenda kwa Firauna kwa sababu keshachupa mipaka, ila tu kwamba kule kimezungumzwa kwa ufupi, hapa kinakuja kwa urefu kidogo. Kwa hiyo cha Suratul Nazi'at na hichi ni sawa, lakini ile kwenye Kafi ile ni safari ambayo ilikuwa tena katikati ya maisha yake. Sawa shehe?
bado kidogo, yani bado hajamwangusha Firauni.
Bado hajamuangusha Firauna wapi? Hapo alipokuwa kwenda kwa Hidhri pale Firauna hayupo tena, ndio maana yake.
Maanake ile kashakufa, ndio hivyo ndio nilipokuwa nataka kashakufa, maanake ile elimu kirefu kidogo.
Haya, inshallah. Niongeze kidogo pale kwenye majazi eh? Kusema majazi hakuna. Allah anasema i'malu ma shi'tum, i'malu fa innahu ma ta'maluna basir. Kwa hakuna majazi, manake hakika ni vipi? Watu wafanye watakavyo, si ndio amri hiyo? Fanyeni mtakavyo. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuzini, kazini, Qur'an fanya utakavyo, sababu amri ya hakika, hakuna majazi au vipi? Lakini ukisema hapa, maana yake si kwamba waamrishwa, wakatazwa, majazi sasa hii kwamba kumbe wamwamrisha mtu, kumbe wamkataza, maana yake umeitoa kwenye maana yake ya hakika, umekwenda kwenye nini? Maana almajazi. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.